Betri, hebu sema betri. Betri. Betri kama iko chini haiwaki. Wakati mimi nikiwa mdogo baba yetu alikuwa ananunua radio zile, unajua radio Wasukuma, bahati nzuri naongea na Wanyamwezi na Wasukuma hapa wanapenda sana mambo ya radio. Unanunua ile alafu mna charge. Sasa mkitaka kijiji kizima kijue baba amenunua radio, mnafungua full blast. Kwa hiyo betri zinakwisha haraka. Zikishaisha mnachukua zile betri mnazipeleka kwenye jua. Inapigwa na jua. Inapigwa na jua mpaka jioni ndio mnachaji hivyo, hebu sema kuchaji. Kuchaji. Alafu mkimaliza mnarudisha hapa. Mkirudisha hapa inawekwa, inapiga kelele lakini kwa dakika 5 tu, alafu inarudi tena chini hivyo. Haitoi tena sauti kama, lakini mmefanya nini? Mmechaji, sio? Umeelewa? Betri, hebu sema betri. Hapa jamani, kwa vile tumeelewana vizuri, tujiulize vizuri, mahindi haya tunaolima hapa tunalima sawa sawa? Tumepanga kwa mpangilio? Kwa sababu mahindi ya kwetu watu wanarusha hivi, wanarusha hivi, wanasema tutakutana wakati wa palizi. Maharage wanarusha hivi, wanarusha, tutakutana wakati wa palizi. Anamaliza anatupa huko, anatupa huko, kama ni pamba na tutakutana wakati wa palizi. Tatizo nini? Betri. Hebu sema betri. Kwa hiyo ukuta mtu analima kilimo cha ovyo ovyo hapa, au unamuona anafuga ovyo ovyo hapa, ujue tatizo liko kwenye betri. Hiyo ndio kitu, ndio ujumbe nataka kwenda nao hapa. Kwa hiyo tumekuja hapa kuwaambieni kwamba kutoka sasa na kuendelea tunaachana na kilimo kile cha zamani, tunakwenda kwenye kilimo ambacho ni cha kisasa. Tunataka sasa tuingie kwenye masuala ya matrekta, tunataka kuondoa maksai na binadamu wanaweza akatusukuma, ndio maksai wale ng'ombe anaweza akatupeleka. Kipindi hiki tunatoka katika wakati wa ukame. Kwa hiyo wale ng'ombe wale ukisema kwamba utawategemea wale, itabidi wale haya majani ambayo mvua imenyesha hapa wanenepe ndio walime. Wakija kuanza kulima, kilimo kishapita. Sasa hivi ukitaka kuwakomelea na mijeledi utaona wanaanguka wenyewe kwa sababu wanatoka kwenye ukame. Na wewe mwananchi wa kawaida hapa, uwezo wako wa kulima ni mdogo sana, hakupewa nguvu kubwa sana. Najua Wasukuma na Wanyamwezi, unalima unageuza jembe kaka raka na nyimbo na hii kaka, lakini eka 2 eka 3 ndio mwisho wako. Unataka kuleta mapinduzi ya kilimo hapa, lazima tuende kwenye matrekta, na ndio maana mpango mkubwa tunaokwenda kama mkoa ni kuoda matrekta kwa kupitia ushirika na kwa kupitia watu binafsi. Watuletee matrekta katika mkoa wetu, tulime mashamba makubwa makubwa ili tuweze kuzalisha kwa wingi zaidi, ili tuweze kupata kitu kinachoitwa ziada. Hebu sema ziada. Maendeleo wananchi ni ziada. Watu wanasema sasa mkuu, usiku usiku ni wa nini? Ngoja nikueleze vizuri. Unaweza ukajidai sana. Na hivi sasa hivi hapo unavyoona hapa, watu wanaweza kusema hivi, mkuu wa mkoa, lakini sisi tuna chakula. Sisi tunaishi. Mimi sili kwa mtu. Msinibabaishe mimi hapa, msinibabaishe. Hata neno la Mungu lenyewe linasema mtu haishi kwa mkate tu. Ukila wewe karanga zako zote zikaishi, ukala mpunga wote ukaishi, ukala mahindi yote yamekwisha, mko familia ya watu 10, watu 12. Sahau habari ya maendeleo. Kwa nini? Hakuna ziada.